Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tutaanza mlango wa 15, babu alhayai min al-imani. Babu alhayai min al-iman, mlango ambao unazungumzia kuhusu haya ni miongoni mwa imani. Alhadithu 30. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'bah fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman. Alisema Mtume rehma na amani zimfikie, al-imanu, imanu, na hapa imani ambayo anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni Uislamu ambao umekusanya pia imani. Na ni kwa sababu ya kuwa mnavyojua haya majina mawili al-iman wal-islam ni kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kuwa idha ijtama'ata ni kalima mbili ambazo zikikusanyika iftarakata, kila mmoja inakuwa ina maana yake. Wa idha iftarakata, lakini zikiwa ziko mbalimbali ijtama'ata, basi kila moja inakuwa ina maana ya nyingine. Sasa hapa kwa vile imani imekuja peke yake itakuwa ina maana ya imani na hata Islamu. Sasa je, imani hapa Mtume anasema bid'un wa sab'una, imani imekusanya sifa na mambo ambayo ni 73 mpaka 75 mpaka 79, 73 mpaka 79. Bid'u, hili neno bid'u lina maana ya idadi kuanzia 3 mpaka 9. Bid'u ni idadi kuanzia 3 mpaka 9. Kwa anasema Mtume ya kuwa imani ina vipengele na ina sifa ambazo mtu akizi hesabu zinafikia 73 kuendelea mpaka 79, au bid'un wa sittuna shu'ba. Hii shaka ni kwa mpokezi wala si kwa Mtume, ya kuwa imani pia inaweza ikawa ni kuanzia 63 mpaka 69. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa afdaluha, ile sifa bora zaidi katika sifa zote hizo za imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni mtu kusifika na sifa ya kuamini ya kuwa hamna wala hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Hiyo ndio sifa ya juu kabisa kuliko zote katika sifa za imani na wenye imani. Wa adnaha, na ile sifa ya chini, sifa ile ya chini, imatatul adha ani tariqi, ni kutoa na kuondoa uchafu ama kuondoa maudhi yoyote, hata kama si uchafu lakini kinaudhi wanaopita njia, ani tariqi, kutoka njiani. Hiyo pia ni moja katika sifa njema ambazo mwenye kufanya akiwa ni Muislamu basi itakuwa pia ni sifa inayohesabiwa katika sifa za imani. Sifa ya Muislamu kuwaondolea wapita njia chochote kinachoweza kuwaudhi. Kisha walhayau shu'batun min al-imani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa na haya ni sifa katika sifa za imani. Shuba bimaana khasla. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu anapokuwa na haya bila shaka atakuwa ana sifa miongoni mwa sifa za wenye imani, akiwa huyo mwenye haya ni Muislamu. Na hiyo sehemu ya mwisho ambayo ni alhayau shubatun min al-imani ndio mahalu shahid, ndio mahala ambapo pamekusudiwa mpaka hadithi hii ikaletwa kwenye mlango huu, kwa kuwa haya ni katika imani. Ilikusudiwa hadithi hii kutaja sehemu hii ama ya mwisho. Hadithi inayofuatia, an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Qatada ni sahaba radhi za Allah ziwe yake, kunna tulikuwa inda Imrana ibn Husayn, karibu na Imran ibn Husayn, fi rahatin minna, na tulikuwa kwenye kikundi kati yetu. Wafina, katika sisi, Bushairu ibn Ka'b, alikuwemo Bushairu ibn Ka'b. Fahaddathana Imran yawmaidhin, akatuhadithia Imran siku hiyo. Qala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alhayau khairun kulluhu, haya ni khairi yote. Ani haya kwa jumla huwa ni khairi, wala hakuna haya ambayo utaisema kuwa si khairi. Au qala, au Mtume akasema alhayau kulluhu khairun, ama Mtume akasema haya yote ni khairi. Kwa hivyo ima Mtume alisema alhayau khairun kulluhu, haya ni khairi yote, ama alisema alhayau kulluhu khairun, haya yote ni khairi. Na haya maneno yote yana maana moja. Haya maneno yote yana maana moja, isipokuwa unapo tumia haya maneno alhayau kulluhu khairun na alhayau khairun kulluhu. Haya ndio mubtada, khairun nini ni habari yake, alafu kulluhu san taukid, yani natilia mkazo ya kuwa jambo hilo ni hivyo hivyo na inakokotezwa. Naam. Na hivyo hivyo pia unapoeleza kuhusu alhayau kullu khairun, maana ni hiyo hiyo, isipokuwa sasa hapo utakuwa umechelewesha khabar na hapo utakuwa umeleta khabar kabla taukid. Kwa hapo utakuwa taukid umeleta ndipo kisha baadaye ukaleta khabar, lakini huko umetanguliza khabar kisha baadaye ndio ukaleta taukid. Lakini maana ni ile ile ya kuwa ani Mtume anaeleza kuwa yatakiwa watu wawe na haya, wakijua kuwa haya huwa ni kheri yote. Sasa aliposema hivyo Imran ya kuwa Mtume alisema hivyo, faqala Bushairu ibn Ka'b, na Bushair alikuwa katika hicho kikundi, akasema Bushair, inna lanajidu fi ba'dhi alkutubi, hakika sisi tunapata katika baadhi ya vitabu, Au alhikmati, ama tunapata katika baadhi ya hikma, anna minhu sakinatan wa waqaran lillahi ta'ala, ya kuwa katika haya sakina kuna upole, wa waqar na utulivu, lillahi ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ina maana kuwa kuna ile haya ambayo huwa sababu yake ni kuwa mtu anakuwa na upole kwa ajili ya Allah. Sasa ule upole ndio unakuwa maana yake ni haya hapo. Ana ule upole wake kwa ajili ya Allah ndio unamfanya paka awe na haya, ama ndio unaonekana kuwa ni haya. Na ule utulivu wake ambao ametulia kwa ajili ya Allah ndio unamfanya paka aonekane na haya. Kisha wa minhu dha'fun, lakini kuna baadhi ya haya ambazo huwa si hivyo, isipokuwa huwa haya ile huwa haitokamani kwa kuwa mtu amefanya hicho kitu kwa ajili ya Allah, na ni upole ambao asili yake ni kwa ajili ya Allah, isipokuwa kuwa dha'fun ni udhaifu. Yani ni haya ambayo asili yake ni kwa huyo mtu ni mtu ameonekana kuwa ana upole, kumbe ule upole si upole kwa ajili ya Allah, ni upole kwa kuwa ni mpole, na upole wake ni kwa sababu ya kuwa ni mdhaifu na ni mnyonge, ndio sababu anakuwa mpole hivyo. Sasa ule upole ukamfanya paka mtu adhanie kuwa ana haya, kumbe hata si haya, ni udhaifu. Sasa huyu Bushair akawa anataka baanishe ya kuwa si mimi sikubaliani na haya maneno ya Mtume ya kuwa eti haya zote ni kheri, bali lazima tugawanye, ya kuwa kuna ile haya ambayo ni kheri na ni ile ambayo ule upole unaonekana kwa mtu umesababishwa na Allah kwa kuwa amefanya kwa ajili ya Allah hivyo. Lakini kuna upole mwingine ambao sisi tuwasikia kuwa huwa unatokamana na udhaifu wa mtu. Sasa huo haufai kuambiwa kuwa ni kheri. Kwa hivyo hapa itakuwa kwa hivyo haya yote si kheri, inagawanywa hivi na hivi. Hayo maneno ya nani? Ya Bushair, ambaye yanaonesha ya kuwa yeye hafikiani na maneno ya Mtume kwa kuwa haya yote ni kheri. Aliposema hivyo Bushair, faghadiba Imranu, akakasirika Imran ambaye ndiye aliyesimulia hadithi hiyo ya Mtume, hatta ihmarata ainahu, mpaka hata macho yake mawili yakageuka akawa ni mekundu. Waqala, kisha akasema Imran, ala arani, hivi wewe hauoni, uhadithuka, na kuhadithia hadithi hii ambayo nimehadithia, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie. Nishakwambia kuwa haya ni maneno ya Mtume. Wewe Bushair, watuaridhu fihi, kisha lafu unaweka ndani ubishi kwa kuwa si hivyo, iko hivi na hivi, na ili hali tayari nishakwambia kuwa haya ninayokuambia ni maneno ya Mtume. Qala fa'aada Imranu alhaditha, kisha Imran akarejelea hadithi kama alivyoisikia kwa Mtume ya kuwa alhayau khairun kulluhu au alhayau kulluhu khairun, kumaanisha kuwa unavyosema wewe Bushair ya kuwa eti haya yote si khairi, kuna ile ambayo ni kutoka kwa Allah ndio khairi na kuna nyingine ni dhaifu, hiyo si khairi. Maneno yako hayo bado hayakubaliki, bali yanayokubalika ni maneno ya Mtume. Qala, lakini sasa baada ya Imran kurejelea hadithi ile kwa kusisitiza kuwa maneno yanayokubalika ni ya Mtume, faaada Bushairu, Bushair pia akarejelea maneno yake yale yale ya mwanzo ya kuonesha kuwa hakubaliani Na hiyo hadithi ya Mtume. Faghadiba Imran, Imran akasirika. Famazilna naqulu innahu minna Aba Nujaid innahu la basa bihi. Sasa ikawa sasa wale waliokuwa na Imran wakawa sawa wanamtuliza Imran, kwa sababu ya kuwa Imran akawa nasa huyu kabisa hafai, ima ni mnafiki ama ni mtu ambaye hafai kabisa kuchukuliwa kuwa yeye ni Muislamu wa kisawasawa. Lakini sasa wenzake Imran waliokuwa naye katika huo msafara na hicho kikundi wakawa wanamtuliza, wakasema kuwa famazilna, hatukuacha, naqulu, kusema, innahu minna, hakika yeye ni katika sisi. Usije ukamtoa kuwa yeye katika sisi, yeye ni katika sisi. Aba Nujaid, ani wewe babake Nujaid, innahu la basa bihi, ka yeye hana shida, hana shida, usimchukulie kuwa nini yeye labda ni mnafiki ndio sababu anafanya hivyo, ama labda yeye ana matatizo fulani ndio sababu yanampelekea aseme hivyo. La, ani sisi tunamtetea kuwa elewa tu kuwa nini yeye ni katika sisi na yeye hana shida. Kwa hivyo usije ukamchukulia hatua kali ama ukasema maneno makali kumuhusu. Naam. Baadhi ya faida zinazopatikana kwenye mlango huu, mlango ambao unazungumzia kuhusu haya ni katika imani. Kwanza kabisa, haya manake ni nini? Haya taarifu yake halatun nafsiya, ni ile hali ambayo huwa kwenye nafsi. Ta'tari al-insan, hali ile humpata mwanadamu, ni hali ambayo humtokea mwanadamu, lakini ambayo asili yake ni kwenye nafsi yake. Inda fi'li ma yukhjalu minhu, ule wakati wa kuwa anafanya jambo ambalo jambo lile huwa ani mtu anaona haya ama aibu kwa kufanya jambo lile, basi jambo lile linapolifanyika, basi unapata kuwa mtu anakuwa katika hali fulani ya kuonekana kuwa hayuko sawa. Hasa ile ndio haya. Nadhani hiyo ndio taarifu ya haya kama ilivyoarifishwa na baadhi ya ulama. Illa annahu la yustahya min Allah, isipokuwa ni kuwa haifai kuona haya min alhaqi. Illa annahu la yustahya min alhaqi, isipokuwa haifai kuona haya kwa jambo la haki, haifai kuona haya kwa jambo la haki. Naam. Na wallahu la yastahi min alhaqi, na Allah, hii ni aya, hastahi ikiwa jambo ni la haki. Kwa hivyo kama ni haki, Allah hawi na haya na jambo hilo analieleza na analisema na analibainisha. Kumaanisha pia sisi Waislamu yatakiwa tusione haya kwa jambo la haki. Naam. Hii hadithi tumeisoma ya mwanzo tukasema kuwa imekuja kuwa haya inagawanyika ima ni 73 mpaka 9 ama 63 mpaka 9. Nikasema kuwa hiyo shaka asili yake si eti mtume alisema hivyo, isipokuwa ni rawi hadithi, mpokezi wa hadithi ndiye aliyesema hivyo. Kwa hivyo ina maana kuwa lazima tuelewe kuwa mtume alisema moja katika hayo mawili, ima alisema ni sab'un bid'un wa sab'una, ama alisema situn wa bid'un wa situna, na wala sita alisema mambo yote mawili kuwa hivi ama hivi.
Sasa hapa lakini katika hadithi pia Mtume anasema alhayau minal, yani hii mlango wa unasema kuwa alhayau minal iman, na mwanzo wa hadithi ikasema al-imanu bid'un wa sittuna, bid'un wa sittuna au bid'un wa sabuna, kwa kumaanisha kuwa haya inaingia katika imani. Sasa je, tunapozungumzia imani katika Ahlus-Sunna wal Jamaa huwa maana yake nini? Imani katika lugha maana yake ni tasdiq, ni kusadikisha. Hiyo ni katika lugha, lakini katika sheria ya Kiislamu inda Ahlus-Sunna wal Jamaa imani ni haya mambo ambayo yanayofuatia: qaulun bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, na kuitikadi moyoni, wa amalun bil jawarih, na kufanya kazi kwa matendo na viungo, kwa kufanyia kazi yale mambo ambayo unatakiwa yafanye ya imani. Yazidu, imani huzidi, bitaa, kwa taa na ibada, wa yankusu bil maasiya, na imani hupungua kwa maasiya. Hiyo ndio imani inda ahli sunna wal jamaa. Sasa hii hadithi imeonesha kuwa imani inaweza ikawa ni katika moyo, na pia imani inaweza ikawa kwa ulimi, na pia imani inaweza ikawa kwa viungo, kwa matendo. Sasa ni vipi? Mfano katika hadithi ambayo tumesoma, alipotaja haya, haya ni katika matendo ya moyoni. Haya tumesema ni kuwa ni jambo ambalo asili yake liko wapi? Kwenye nafsi ya mtu, kwenye moyo wa mtu. Kwa hivyo kutajwa haya kwa kuwa ni katika imani, hii ni kuonesha kuwa imani pia inaingia ndani matendo ya moyoni. Na mfano mwingine wa matendo mengine ya moyoni ambayo pia yanaingizwa katika imani ni kama al-khawfu min Allah, kumwogopa Allah. Hilo ni tendo la moyo, lakini pia ni katika imani. Unapokuwa muogopi Allah, inakuwa wewe hauna imani kamili. Pia miongoni mwa mifano ambayo ni imani lakini katika matendo ya moyoni ni kama arraja, yani kumtarajia Allah. Chochote unachotarajia utarajia kutoka kwa Allah. Kwa arraja ni katika sifa za moyoni. Kwa yote hiyo nini utapata kuwa yaonesha kuwa imani, sehemu katika imani ni matendo ya moyoni. Ama mfano unaoonesha katika hadithi ya kuwa pia matendo ya ulimi, kuongea na kutamka, pia ni katika imani, mfano wake ni kama qira'atul Quran, kusoma Quran ni katika imani. Allah anasema idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, wakisikiza Quran inasomwa. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah akitajwa nyoyo zao ufanyaje? Huwa zinaingiwa na nini? Na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Sasa hiyo kuwa aya zimesomwa na inakuwa sababu ya wewe kuzidi imani, bila shaka hiyo ni kuonesha kuwa nini? Ni kule kusoma Qur'an ni katika imani. Kwa ikiwa kule kusoma Qur'an kutazidisha imani, bila shaka ina maana kuwa kusoma Qur'an kwenyewe nini? Ni imani. Na miongoni mwa mifano ya kuwa matendo ya viungo ni katika imani, mfano ni kama jihadi, na pia mfano kama sadaka, mfano kama swala. Zote hizo ni ibada ambazo unafanya kwa viungo vyako na pia ni katika imani hiyo. Lakini sasa tukirudi katika hadithi ili tupige mfano moja kwa moja katika hadithi, Mtume alisema fa'alaha. Tufuatilie hadithi sasa. Tumesema kwa imani ni mambo matatu.
Qaulun bilisan, nutqun bilisan, kisha wa i'tiqadun bilqalbi, kisha wa amalun biljawarih. Sasa tutabikisha hadithi hii kwa hizo sehemu tatu za nini? Za imani. Ya kwanza ilikuwa nutqun bilisan. Tunaipata wapi katika hii hadithi? Ni pale Mtume aliposema qaulu la ilaha illa Allah. Hapa tayari umeshaongea. Qaulu maana yake ni kusema, na kitendo cha kusema ni kitendo cha nini? Cha ulimi. Kwa kuonyesha kuwa kusema la ilaha illa Allah hiyo ni imani hiyo. Naposema la ilaha illa Allah, hapo tayari nini? Ni kitendo ambacho kinahesabiwa ni katika imani. Na kitendo hicho ni kitendo cha nini? Ni kitendo cha kuongea na cha kusema. Kwa hivyo tunaona kuwa nini? Imani ni qaulun bil lisan, lianaka taqulu la ilaha illa Allah bilisanika. Kisha na Mtume aliposema wa adnaha, ile ya chini, imatatul adha ani tariki, ni kuondoa maudhi katika njia. Kwa hivyo kile kitendo cha kutoa chochote kinachoudhi wapita njia ukakitoa kinjiani, hicho ni kitendo ambacho nakifanya kwa nini? Kwa viungo vyako vya mwili. Ima utatumia mkono, ama utatumia mguu, ama utatumia chochote. Kwa hivyo hiyo ni kuonesha kuwa ukifanya kitendo ambacho ni cha ibada kwa kutumia viungo vyako vya mwili, pia inaingia katika nini? Imani. Bora tu hicho kitendo kiwe nini? Ni katika matendo mema. Bora hicho kitendo kiwe ni katika matendo mema, basi inaingia katika nini? Katika imani pia. Na mfano ni hapa mtu kuondoa uchafu ama kuondoa chochote kinachoudhi wapita njia, ima ni uchafu ama labda ni mti ambao umeziba njia, basi unawazuia watu kupita vizuri, ama labda ni vitu ambavyo ni hatari vinaweza vikaumiza wapita njia, kama labda chupa imevunjika au miba na vinginevyo, ama moto, naelewa. Sasa vyote hivi unapata kwa nini? Ukiviondoa na ukaepushia wenye kupita njia maudhi hayo, umefanya hicho ulichokifanya kwa viungo vyako vya mwili, na ni kitendo cha kheri, kwa hivyo kinahesabiwa katika imani. Kisha mwisho kabisa akasema wal hayau shu'batun minal imani. Na haya kama tulivyosema ni kitendo ambacho hufanywa na moyo, hufanywa na nini? Na nafsi ya mtu, moyo. Kwa hivyo ina maana kuwa pia matendo ya moyoni ni katika imani kama tulivyopiga mifano, na pia hapa kwenye hadithi imekuja haya kwa kuwa ni katika imani, na hiyo inaingia katika matendo ya moyoni. Naam, kwa nadhani hapo itakuwa tumeona vile hadithi imethabikisha hii taarifa ya imani kwa vipengele vyote ambavyo ni vingapi? Ni vitatu. Lakini hadithi ya pili ni hivyo hivyo pia imezungumzia kuhusu haya. Lakini sasa hadithi ya pili, miongoni mwa faida ambazo tunapata ndani pia ni kuwa yaruhusiwa kwa Muislamu kukasirika pale atakaposoma hadithi ya Mtume, kisha yeyote aoneshe kwa maneno yake kupinga hadithi hiyo ama kwenda kinyume nayo. Nitakiwa kama kweli una imani, hilo jambo likukasirisha, sababu ni jambo ambalo halifurahishi. Unaona, Imran alisoma hadithi ya Mtume ya kuwa alhayau kulluhu khairun, kisha huyu Bushair akawa sasa yeye anaongea maneno ambayo yale maneno yanaonyesha kuwa hakubaliani na hiyo hadithi kikamilifu, isipokuwa kuna sehemu fulani ni sawa, lakini kuna sehemu fulani katika hadithi anasema bado si sawa. Kwa hiyo akawa anagawanya haya katika vigawanyo viwili, ya kuwa kuna haya ambayo ni khairi na ni ile ambayo inatokamana na mtu kuwa amefanya alichokifanya kwa ajili ya Allah, kwa kuwa ametulia na akawa ni mpole, ni kwa imetokamana na kuwa ni Allah na amefanya akawa hivyo. Lakini kuna haya zingine ambazo husababishwa na kuwa mtu ni mdhaifu ama ni mnyonge, na ikawa inaonekana pia amekuwa na haya, basi hiyo haifai kuhesabiwa kuwa ni katika nini? Ni katika imani ama ni katika kheri pia. Sasa hilo jambo likamuudhi nani? Imran, kama tulivyoona kwenye hadithi. Rawi hadithi akasemaje Abu Qatada? Akasema kuwa Imran akakasirika mpaka ikawa macho yake yakabadilika yakawa ni mekundu. Macho yakabadilika yakawa ni mekundu.
Kwa jambo hili ni jambo ambalo pia natakiwa sisi pia tuwe na mfano huo. Yaani usimchekee mtu ambaye waona kuwa yeye anapinga hadithi ya Mtume, ama ukoona kuwa ni jambo tu la kawaida hadithi ya Mtume kupingwa, na kisha anaipinga kwa maneno ambayo hayana uzito kwa kuyapimanisha na maneno ya Mtume. Sababu hapa alisemaje? Alisema kuwa inna najidu fi ba'd al-kutub, hadhi kutub ay kutub hadhi. Hivi vitabu ambavyo anavitaja ni vitabu vipi? Kitabu ambacho kitakuwa ni zaidi ya kitabu cha nani? Cha Allah. Na kisha anasema fi baadhi al-hikam, eti wamepata katika baadhi ya hikam. Na hikam manake ni maneno ya watu ambao inachukuliwa kuwa ni wenye busara, ni maneno ambayo yana busara ndani. Lakini nani ambaye maneno yake yatachukuliwa kuwa yana busara zaidi ya maneno ya Mtume? Hamna. Kwa hivyo kwa maana hiyo jambo hili ni jambo ambalo la takiwa limfanye mpaka Muislamu anaposikia hali hiyo imetokea kwake awe anaudhika na aeleze na aoneshe maudhiko yake. Ingawa ni vizuri baada ya kuudhika usitusi mtu ama usimfokee mtu, lakini takiwa uoneshe kwa jambo hili limekasirika, na kisha uchukue hatua ya sawa ya kumweleza huyo mtu kuwa umefanya makosa na uliofanya ni si sawa, kwa kuwa haya maneno ya Mtume na hafai kupingwa kwa kutumia hayo maneno ambayo unatumia yasiyokuwa ya Mtume. Naam. Sasa tujiulize hivi ya kuwa haya, je, ni sifa ya wanawake peke yao na wasichana ama hata wanaume pia wanatakiwa wawe na haya? Bila shaka ni sifa ya watu wote, kwa sababu hapa wanaotakiwa wawe na haya ni Waislamu ambao wanatakiwa waelewe kuwa hiyo ni katika imani, na jambo ambalo ni katika imani haliwezi likawahusu wanawake peke yake ama wasichana peke yake, linahusu Waislamu wote. Na miongoni mwa haya ama tafsiri nzuri zaidi ya haya ni mtu kuona haya kufanya jambo ambalo Allah amelikataza kisha ukalifanya jambo lile. Yatakiwa uwe na haya kufanya jambo hilo mbele ya watu. Kama vile pia inatakiwa uone haya kulifanya ile jambo ukiwa utakuwa unahisi ya kuwa Allah anakuona, kwa sababu tunaambiwa ya kuwa ikiwa hutomuona Allah na kweli hatumuoni, basi jua kuwa yeye anatuona. Kwa hivyo kama vile watakiwa umuonee mzazi wako baba na mama haya kwa kufanya mambo ambayo wajua kuwa haya mambo nimekatazwa na babangu, kwa kuwa si katika mambo mazuri, kwa unakuwa na haya mambo yale kuyafanya mbele yao, basi ndio zaidi nitakiwa uwe na haya kufanya mambo ambayo Allah amekataza kisha ukayafanya na unajua kabisa kuwa Allah anakuona. Ndio sababu kuna hadithi ambayo Mtume anasema istahyu minallahi haqqal haya, alianza saba hivyo ya kuwa mumuonene haya Allah haki ya kumuonea haya. Masahaba akasema kwa inna nastahi walhamdulillah, sisi tunaona haya na tuna haya na tumhimidi Allah kwa hilo. Mtume akamwambia laisa dhaka, hiyo haya ambayo mwaizungumzia na mwamaanisha si hiyo ambayo mimi nakusudia. Kisha Mtume akaanza kusema walakinna listihyaa min Allahi haqqal haya, kule kumuonea haya Allah, ukweli kumuonea haya, an tahfadha ra'sa wama hawa, ani ni kuhifadhi kichwa na vyote vilivyokusanywa na kichwa, kumaanisha kuwa macho yako usiyatumie kwa haramu, masikio yako usiyatumie kwa haramu, mdomo wako usiutumie kwa haramu, na hata fikra zako na akili yako usitumie kwa haramu, ndevu zako usizitumie kwa haramu ukazinyoa, nywele zako usizitumie kwa haramu ukanyoa kaza. Kwa vyote hivyo manake uvitumie kwa njia sawa, hapo utakuwa ndio umemuonea haya Inavyotakiwa. Kisha akasema walbatna wa mawaa, na pia kuhifadhi tumbo, kinachoingia kwenye tumbo kuhifadhi, hakikisha kuwa kinaingia cha halali, lakini pia tumbo lenyewe kuhifadhi hasa hasa vile vinavyopatikana kwenye tumbo. Na hapa inakusanywa pia nini? Aura yako, aura yako. Kwa hivyo pia uhifadhi ani uchi wako, vina ni mulhaq bimadha bil batni, katika vitu ambavyo vinaambatanishwa na nini? Na tumbo pia. Kwa hiyo inatokea pia uhifadhi. Sasa ina maana kuwa Mtume akasema kuwa ukihifadhi hivyo basi utakuwa ndio umemuonea haya Allah haya, ukweli wa kumuonea haya. Lakini pia ni mtu akumbuke akhera, ajue kuwa kuna kifo na baada ya kifo kuna maisha baada ya kifo. Yote hayo uwe hauyasahau.